Khalid Nasir Al-Bakri, nimekuoza Nahya Muhammad Omar Al-Mazrui kwa ridhaa yake na kwa idhni ya wali wake kwa mahari mulosikizana.
Nimekubali kumwoa Nahya Muhammad Omar Al-Mazrui kwa ridhaa yake na kwa idhni ya wali wake kwa mahari tuliosikilizana.
Nami nimekuoza. Barakallahu lakuma wa jamaa bainakuma fi khair.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa shafi'ina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Niyat at-talib wal matlub كل خير ودفع كل شر. على هذه النية لحضرة النبي سيدنا وشفيعنا وحبيبنا محمد المصطفى. الفاتحة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله أرسله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، معاشر الحاضرين, leo ni siku ya furaha, leo ni siku ya ukumbusho, leo ni siku ambayo kwamba tumejumuika sote hapa kuhudhuria jambo la kheri, jambo la aqdu nikah. Bila kurefusha, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru nyinyi katika kuhudhuria jambo kama hili, barnamiji yetu itakuwa kama ifuatavyo. Tutaanza kwa kupata ayat min al-Quran, atatusomea al-Qari ndugu yetu Sheikh Umar Muhammad. Kisha tutakuwa na kalima ambao kwamba itanasibiana na huu munasaba wa aqdu nikah, ambao kwamba Sheikh Muhammad ndiye atakayetutolea kalima ili kumnasihi na kutukumbusha sote kama wanadamu katika risala kama hii ya duniani ya kutangamana pamoja baina ya mume na mke na familia zote kwa jumla. Na Ustadh Ashbal Karama ndiye ambaye kwamba atasoma khutbatun nikah pamoja na aqdu nikah inshallah. Na baadaye inshallah tutakuwa na mashairi ambao kwamba yatakuwa na kunasibiana na huu munasaba ambao kwamba atatusomea Said Ahmad Muhsin biidhnillah tabaraka taala, na nitatoa kalimati shukr baada hapo, na waandazi wetu inshallah kuanzia ndugu yetu Sheikh Saif na Amana kadhalika, wote watatu ndio watakaosimamia jambo kama hili biidhnillah tabaraka taala. Bila kurefusha, tumkaribisha ndugu yetu, jazakallahu khair inshallah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله بكل شيء عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحسنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال.
Jazakallah khair inshallah. Ustadh Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Toa shukrani kwanza zangu za dhati kwa aliyenialika ndugu yangu Anwar Alamud, kisha na shekhe wangu Sheikh Suleiman kwa jambo hili ambalo kwamba wako mashekhe wengi, waalimu wengi, maulama waliokaa hapa, Allah wahifadhi azidishie, na waliokuwa wamepangwa lakini kwa dharura hawakutokea, lakini kufuata ile amri na adab kwa mashekhe zetu. Katika nasaha mbili tatu tutakazompa ndugu yetu bwana harusi na kujinasihi kama alivyosema Sheikh, sote inshallah. Nasaha tutakayompa au tutakayozungumza kwa pamoja ndugu zangu Waislamu ni kutokamana na kisa cha Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alikwenda kwa Fatima mtoto wake. Alipofika pale akamuuliza Fatima, aina ibnu ammik, yuko wapi mtoto wa ammi yako? Fatima akasema, kana baini wa bainahu shay'un, mimi na yeye kumepitika kitu, kumepitika ugomvi kidogo. Faghadhabani, akakasirika. Fakharaja falam yaqil, akatoka Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, wala hakulala kailula, kenda zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale akatuma mtu, mtafute Ali bin Abi Talib yuko wapi. Akatafuta Ali, aliyekwenda kumwangalia akarudi na jawabu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, huwa fil masjid raqidun, Ali bin Abi Talib yuko msikitini amelala. Akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka msikitini, akenda akakaa pale chini na Ali amelala, kishale chake kimeanguka chini, mchanga umejaa kwenye kifua chake na kwenye mgongo. Akawa yuamfuta Ali bin Abi Talib akimwambia, qum ya Aba Turab, qum ya Aba Turab, enuka ewe Abu Turab, yani Ali bin Abi Talib, huku akimfuta mchanga, kisha akamwambia rudi nyumbani kwako, nenda kasuluhishe. Katika kisa hichi cha haraka haraka, ndugu zangu Waislamu, kina fawaid, kina mazingatio na ibra. Kwanza, kwa wazazi, sio mwisho ukishakumwozesha binti yako au kijana yako usende kumzuru. Angalia mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ametuonesha mwendo wa kwenda kumzuru. Fatima ashaolewa. Kwa hivyo sio mwisho wa mzazi kumtembelea mtoto wake akishakumwozesha, kwamba ashaoa basi imekwisha au ashaolewa. Natakana mtu amfanyie ziara. Ziara hii isiwe kwa njia nia mbaya, iwe kwa nia nzuri, kuangalia hali zao. Kwa hivyo faida ya kwanza ni kule wazazi kuwatembelea watoto wao. Wengi katika sisi tuna fikra tukishakuozesha mambo yamekwisha, lakini natakana wafanyie ziara binti yako au ile kijana yako alioa au binti yako uliomwozesha. Faida nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika pale kwa Fatima radhiallahu anha, akahisi kuna kitu kimetokea ndani ya nyumba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Fatima, yuko wapi kijana cha ammi yako? Hakumuuliza yuko wapi Ali, Hakumuuliza yuko wapi mume wako. Maulama asema alitumia neno yuko wapi kijana cha ammi yako, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuonesha kwamba hata kama kumetokea kitu, kumpa message Fatima kwamba hata kumetokea kitu, lakini yule pia ni jamaa yako ujue, Ali bin Abi Talib. Yani wana ukaraba, wana nasaba, wana ujamaa, mbali ya kuwa ni mumewe pia ni jamaa yake. Kumuonesha lile jina alilolitumia, yuko wapi kijana cha ammi yako. Fatima akajibu radhiallahu anha, kana baini wa bainahu shay'un. Angalia adab, angalia malezi ya Fatima radhiallahu anha alivyolelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema kulikuwa kati ya mimi na yeye kitu, hakusema kilikuwa kitu gani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaka kujua kilikuwa ni kitu gani kwa kumuuliza ehe, amfanya nini, ankufanya nini, kama tulivyo baadhi ya wazazi. Tuingie ndani ya majumba yetu, pengine akwambie kitu kama hivyo, kumetokea ugomvi, ehe, na lile lingine pia, na jana na juzi. Mzazi hataka achunguza, afanye ujasusi ndani ya nyumba ya mtoto wake wa kike wa kiume. Angalia fawaid au angalia heshima ya Fatima kumjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam babake, na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amwambia kumetokea ugomvi kitu mina yetu, lakini hakusema ni kitu gani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam naye hakutaka kujua ni kitu gani, bali pale pale alituma mtu akamfuate nani? Ali pale alipo, kuonesha kwamba mtu, kuonesha ndani ya nyumba bwana harusi na kujipa sote nasaha, hutokea ugomvi. Hii ni nyumba ya Fatima binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hii ni nyumba ya Ali bin Abi Talib ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Ali yuko janna, lakini angalia kumepitika nini? Hutokea katika hali ya mke na mume kutoelewana saa nyingine mambo madogo kama haya. Fatima akamwambia Mtume vile, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuma mtu. Faida nyingine, kunapotokea kitu, ndugu zangu Waislamu, wazazi wasiwe ni wenye kujivuta na kuyachukulia mambo marefu au kuyapa muda. Kumetokea kitu, fanyeni sulhu haraka. Angalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliposema Fatima kumetokea kitu tu, Ali hakulala kailula leo. Na kailula watu wanalala baina saa 5 saa 4:30 kabla dhuhur, kabla haijaingia zawalu shamsi ndio kailula. Kwa hivyo Ali kawaida wao kutoka kenda kazini baada ya salatu alfajr, akarudi akalala kailula, kuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa pia akilala kailula. Hadithi sahihi. Qilu fa inna shaytana la yaqilu, laleni kailula kwa sababu shaitan halali kailula, bimaana shaitan hachoki, ni laleni pumzikeni, shaitani hapumziki. Akaonesha umuhimu Mtume sallallahu alaihi wasallam tafute Ali bin Abi Talib, kuonesha haraka kutaka kufanya nini, kulisuluhisha hili jambo. Leo baadhi ya wazazi hutokea tu ugomvi kwa watoto wao, basi ukasikia sawa, tutazungumza, tutaitana, akatoa muda mrefu. Kwa hivyo jambo lolote linalotokea ndugu zangu Waislamu halitaki lipewe muda sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale akatuma mtu akamleta Ali, akauliza yuko wapi, akaambiwa yuko msikitini, akatoka yeye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Angalia tawadhu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ametoka yeye Rasulullah paka msikitini akamfuata Ali, amelala akakaa chini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amwamsha Ali na akimwambia qum ya Aba Turab. Hakuna jina alikuwa akilipenda Ali kuanzia wakati huo kama kuitwa ya Aba Turab. Alikuwa akilipenda sana Ali radhiallahu anhu, kuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam tawadhu aliyokuwa nayo. Yeye ndo akamfuata Ali akamwamsha, kisha akamwambia rudi nyumbani kwako. Fawaida nyingine, watu wanapogombana au kuteta, angalia pale Ali alipokimbilia. Hakukimbilia klabu wala kwenye ngoma wala mahali pa anasa wala mahali pa haram. Alikwenda wapi? Msikitini. Kumetokea kitu akaonekana wapi? Msikitini. Na ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomfuata. Kwa hivyo katika zile fawaid ya haraka haraka kwenye kisa hichi, la kuzungumza zaidi nikimalizia, aziwaj la yahtaju ila buyutan wasi'a wala athathan. Ndugu zangu Waislamu, ndoa hazihitaji nyumba fanicha, full furniture ndani na vyombo kila kitu, la. Ndoa yahitaji nini? Nufusan tayyiba wa husna muashara. Mambo mawili, kupatikane nafsi nzuri, roho safi ya kukaa na mwenzako pale ndani, kisha wa husna muashara, na tangamano zuri. Waweza kuona nyumba imejaa alhamdulillah, kila kitu ndani ya nyumba, lakini hakuna maelewano, hakuna tangamano zuri, ile nyumba haina kheri. Kwa hivyo hii ndio ndoa, haihitaji vitu kwamba vimejazwa vyombo tele, la, kuhitaji nini? Nufusan tayyiba, uwe na nafsi nzuri, roho nzuri, kisha wa husna muashara, uwe na tangamano nzuri. Ndugu zangu Waislamu, nyumba twajua msingi wa nyumba kawaida itaka nini? Simiti, mawe au kokoto, ili nyumba yako iwe nini? Madhubuti. Lakini nyumba hasa asasul buyut Ni linul janib wal akhdhu bisuhula. Linul janib, ndani ya nyumba kwatakana uwe mlainifu, uwe mpole, usiwe mwenye oda tu saa zote. Ukiingia pale ni command, leta hichi, fanya hivi, mbona kufanya hivi. La, yule pia naye ataka nini? Azungumzishwe kwa uzuri. Waashiruhunna bil ma'ruf walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf, na wao pia wana haki kama sisi. Wewe wataraji ukirudi wataka umuone ahli yako, mke wako yuko katika hali nzuri ya kukupendeza, kufurahisha, lakini je, na wewe wamfanyia kama yeye? Kwa sababu Ibn Abbas radhiallahu anhuma alikuwa akisema inni la atazayyanu limraati kama tatazayyanu li, mimi nilikuwa najiandaa kwa mke wangu kama yeye anavyojiandaa kwangu. Kwa hivyo wewe usitarajie ukifika pale usikie harufu za ud, harufu nzuri, usikie kila kitu kizuri, watarajia kwake. Je, na wewe umemfanyia? Bimaana umeoga, umebadilisha, uko katika hali nzuri ya kupendeza, ya kunukia kama yeye alivyojiandaa na wewe, kwa sababu naye pia ana haki kama wewe ulivyokuwa na haki. Kwa hivyo ndoa, ndugu zangu Waislamu, hahitaji misingi kama hiyo. Atakana nini? Tuwe na linul janib. Ukiingia ndani ya nyumba uwe mlainifu, uwe mpole, kisha wal akhdhu bisuhula, chukulia mambo kwa utaratibu, kwa kuelewa, kwa kutukuliana. Kwa sababu Abu Darda alimwambia mke wake siku kama hii, alimwambia idha raaitani ghadbanun faradhini wa idha raaituki ghadbanatun radhaituki wa illa la naishu ba'da al-yawmi abada. Utakaponiona nina hasira, amwambia mkewe, nichukulie, shuka mimi nikiwa juu, na nikikuona na wewe uko juu na mimi nitakuchukulia. Ikiwa hakuna kuchukuliana, hakuna maisha. Ndio alivyokuwa akimwambia sahaba wa Mtume sallallahu Abu Darda, la naishu ba'da al-yawmi abada, ikiwa hakuna kutukuliana, kusameheana, kubembelezana, kumengine kujifanya hukuyaona umeyasahau, ikiwa hilo litakosekana ndani ya nyumba hakuna maisha. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi iliyo sahihi, idha arada Allahu bi ahli baitin khairan adkhala alaihim ar-rifq, ar-rifqu fil aqwal wal a'mal. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Mtume Allah subhanahu wa ta'ala akiwataka familia kuwatilia kheri, akiitaka familia kuitilia kheri ndani yake, adkhala alaihim ar-rifq, huwatilia upole ndani yake. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie bwana harusi na sote katika majumba yetu, Allah tutilie upole ndani ya majumba yetu. Mwenyezi Mungu ape tangamano la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jazakallah khair Sheikh Muhammad. Alhamdulillah, nasiha ambazo kwamba amempatia bwana harusi hazikuanza kwa bwana harusi peke yake, bali ni kwa sote, ambaye kwamba ameoa karibuni, alioa miaka mingi, ametanganya mambo mengi, na inshallah Mwenyezi Mungu amwandikie katika mawazini hasanati yawm al-qiyama. Ustadh Ashbal.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fa inna Allah ta'ala ahalla an-nikaha wa nadaba ilayhi wa harrama as-sifaha wa aw'ada alayhi. Faqala ta'ala: wala taqrabu az-zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Wa qala ta'ala: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم. وقال صلى الله عليه وسلم: الدنيا كلها متاع وخير متاعها المرأة الصالحة. وقال صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. استغفر الله، استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو. Nabil Khalid Nasir Al-Bakri,
Naam.
na kuoza kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mukai kwa wema, na ikitokea sababu ya kuwatana muwatane kwa wema.
Naam.
Nabil Khalid Nasir Al-Bakri, nimekuoza Nahya Muhammad Omar Al-Mazrui kwa ridhaa yake na kwa idhni ya wali wake, kwa mahari mulosikizana.
Nimekubali kumwoa Nahya Muhammad Omar Al-Mazrui kwa ridhaa yake na kwa idhni ya walii wake kwa mahari tuliosikilizana.
Nami nimekuoza, barakallahu lakuma wa jamaa bainakuma fi khair.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم انظرهما يا رب بعين الرحمة والشفقة وأنت أرحم الراحمين. اللهم يا من على العرش استوى، يا رب البيت العتيق، يا رب البيت العتيق، يا رب الكعبة، اللهم إنا نسألك يا من هو أهل السؤال يا رب العالمين، اللهم ارزقنا رزقا واسعا. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله، وإن كان رزقنا في الأرض فأخرجه، وإن كان رزقنا بعيدا فقربه، وإن كان رزقنا قريبا فيسره، وإن كان رزقنا قليلا فكثره، وإن كان رزقنا كثيرا فبارك لنا فيه يا رزاق. وارزقنا اللهم يا الله حج بيتك الحرام والعمرة في عامنا هذا وفي كل عام، وزيارة حبيبنا ونبينا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. هذا الدعاء ومنك الإجاب يا رب، فاستجب دعاءنا الآن كما كنت تستجيبه فيما مضى. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Said Ahmed.
Namshukuru Jalali hayakututimizia furaha za kweli kweli moyoni zimetungia, watoto wetu wawili kwenye ndoa kuingia, watoto wetu wawili kwenye ndoa kuingia. Narudisha shukurani wazee, ndugu, vijana, na nyote kuwa mbioni jambo hili likafana, atawalipa Manani mazuri kila aina, atawalipa Manani mazuri kila aina. Na ndugu shemeji yangu Anwari la Amudi, kuwa Ubavuni mwangu yote ulojitahidi, malipo yako kwa Mungu kushikamana tuzidi. Malipo yako kwa Mungu kushikamana tuzidi. Muhammadi ndugu yangu, na haya nimepokea. Muhammadi ndugu yangu, na haya nimepokea. Dhamiri na nia yangu kwa huruma tamlea. Mfano wa binti yangu tofauti kutongia. Mfano wa binti yangu tofauti kutongia. Ewe mwanangu Nabili, mke ulokabidhiwa, uwe mwenye kumjali, hili ndilo lako uwa. Mpe mapenzi ya kweli kama Adamu na Hawa. Mpe mapenzi ya kweli kama Adamu na Hawa. Yatosha nilohubiri hapa niko kikomoni, na waombea kahari tangamano la amani. Wenu Khalidi Nasiri, na washukuru nyoteni. Wenu Khalidi Nasiri, na washukuru nyoteni. Nabiyukum sallu alayhi. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi.
Maashara alhadhirin, wa fil khitam, nachukua fursa hii kwa niaba ya familia zote kuwashukuru nyote kwa kufika, kama tunavyoambiwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man sana ilaikum ma'rufan fakafiu, mwenye kuwatendea wema basi mlipeni, kama hamwezi kumlipa basi mumuombee dua. Hakika kufika kwenu katika munasaba kama huu, hili jambo likaweza kukamilika, inshallah ni jambo la furaha, na inshallah tuwashukuru nyote, shukran wa jazakumullah khair. Na kahawa iko nje biidhnillahi wa tabaraka taala. Shukran.
Jazakumullah khair. Shukran.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.